Ndacokia ngatho kwĩ Ngai
Ni kwa sababu muda huu tulio nao ni wa kusherehekea ushindi
nĩ tondũ ihinda rĩrĩ twĩ narĩo nĩ ihinda rĩa gũkenera ũhotani, ũhotani wa Jesu Kristo.
wa Yesu mwana wa Mungu, kwa kazi njema aliyotenda kwa mioyo yetu na kwa maisha yetu.
Nĩ wĩra mwega arutire kwĩ ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Naona theme ya mkutano wetu tangia jana
Tũrona mũtwe wa gĩthomo gitũ kuma ira
ni servanthood spirit, ni moyo wa utumishi.
nĩ ũhoro wa ũtungata, ngoro ĩyo ya gũtungata.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na hiyo ndiyo ilikuja na Yesu Kristo mpaka siku ya leo tumepatikana.
Nayo nĩyokire na Jesu Kristo nginya mũthenya wa ũmũthĩ tuonekanĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo tumekuja kuinua jina la Kristo Yesu ni kwa sababu ya kupitia ule moyo wa utumishi.
Koguo tũkĩte kwambararia rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wa kũgera ngoro ĩyo ya ũtungata,
Alitumika kadri ilivyomwezesha na kadri ya mapenzi ya Baba yake, na ndiposa akakamilisha kazi kulingana na makusudio ya Baba yake.
arute wĩra ũrĩa warutire na ũrĩa Ngai witũ endaga, na nĩkĩo akĩrĩkia wĩra kũringana na makusudio ũrĩa Ngai endaga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hebu twende katika kitabu cha Wahibrania.
Ndĩrenda tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa
Wahibrania ni 9.
Wahibrania 9,
Tuanze tu hapo moja.
twanjie hau ĩmwe,
Tusikie watu wale wa kale
tũigue andũ acio hau tene rĩ,
kanuni walizopitia.
maũndũ marĩa kana mĩtugo ĩrĩa mageragĩra.
Hapo utaona Yesu Kristo pahali aliingilia
Hau nĩ ũkuona harĩa Jesu aingĩrĩire
akiwa na roho ya utumishi.
ena ngoro ya ũtungata.
Amen.
Amen. Ya Kiswahili inasema hivi: basi hata agano la kwanza lilikuwa la kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Mbili, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya mwonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Tatu, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
Amen. Hebu twende katika 10, mlango wa 10 tena. Hiyo Wahibrania 10.
10
Tuanze tu hapo moja.
Inasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka kwa daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana wakuabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Amen. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Atukuzwe Mwokozi.
Mwathani agocwo.
Biblia hapo 9 Wahibrania inatuonyesha kanuni ya kanisa ilivyokuwa.
Biblia ukenda Aibrania 9 ĩratuonia atĩ mĩtugo ya kanitha ũrĩa yahanaga.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Inasema kanisa vile mpangilio uliokuwa siku kama hii ambayo ilikuwa imetengwa kwa kila mwaka
Arauga mĩba ũrĩa yabangĩtwo ũrĩa wahanaga mũthenya ta ũmũthĩ, o mũthenya ũigĩtwo o mwaka
ya kuleta ondoleo la dhambi.
gũka kwehererio mehia,
Walikuja na mbuzi na kondoo ili walete wachinje, na hiyo damu ya zile wanyama.
mokaga na mbũri na thenge nĩgetha moke macithĩnje, na thakame ya nyamũ icio
Kuhani alikuja na kamimina pale kwa madhabahu.
mũthĩnjĩri okaga agaitĩrĩra hau kĩgongona-inĩ.
Kwa hivyo siku kama hii, mwanamke kama mimi hangesimama mbele ya madhabahu.
Koguo mũthenya ta ũyũ, mũtumia ta ũyũ ndangĩarũgamire kĩgongona-inĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hata mtu mwingine kama wewe, kuhani tu ndiye alikuwa anasimama kwa madhabahu na akafanya dhabihu lote kulingana na ahadi za Bwana.
Ona mũndũ ũngĩ tawe, mũthĩnjĩri tu no maingĩraga mathabu-inĩ na agaruta magongona mothe kũringana na ũrĩa Ngai endaga.
Kwa hivyo katika kila mwaka kuhani waliandaa mkutano kama huu.
Koguo o mwaka o mwaka athĩnjĩri nĩ maharagĩrĩra mũcemanio ta ũyũ, okorwo nĩ mũthenya ta ũyũ,
Kama ingekuwa ni siku kama hii, mbuzi zingekuwa zimejaa pale nje, maana mbuzi ndio zilisimamia,
mbũri cingĩihũrĩte harĩa nja, nĩ tondũ icio nĩcio ciarũgamagĩrĩra,
mbuzi ndio zilikuwa zinasimamia
mbũri nĩcio.
Ciarũgamagĩrĩra Thenge nĩcio ciarũgamagĩrĩra.
Thenge. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hizi ndio zilisimamia
Thenge nĩcio ciarũgamagĩrĩra maũndũ ma mehia.
mambo ya dhambi. Kwa hivyo zilinenewa dhambi juu yao, hivyo zinatolewa kana kwamba ni dhabihu la kuteketezwa.
Koguo ciaragĩrio mehia igũrũ rĩao rĩrĩa ciarutwo atĩ nĩ ta igongona rĩa gũcinwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini tukienda aya hii ya 10, Biblia inasema ni kana kwamba mabadiliko yanaingia.
No twathi hau 10, Bibilia yarauga atĩ gũkĩhana ta kũracenjia
Maana Kristo Yesu anapojiandaa kutoka mbinguni,
nĩ tondũ rĩrĩa Jesu eharagĩria kuma igũrũ.
Bwana asifiwe, ananena maneno kama haya.
Mwathani agocwo. Araria ciugo ta ici.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hebu twende hapo 10 aya ya 6.
Reke tũthiĩ hau 10. Waibrania 10,
Hebu tuanze 5, hebu anza 4
Waibrania 10 tuanze 4, inasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
10 hapo uanze 4. Amen.
Ta
Hivyo ndivyo Yesu asema, haiwezekani kuondoa dhambi.
ũguo nĩguo Jesu arauga, gũtingĩahotekanire kweheria mehia.
Ukienda katika Agano la Kale, Biblia yasema hivi, dhambi za wana wa Israeli ilikuwa inaandikwa na kalamu ya chuma, kiasi ya kwamba hakuna mtu angefuta zile dhambi.
Ũngĩthiĩ Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, mehia ma ciana cia Isiraeli yandĩkagwo na karamu ga cuma, makĩria ma atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩeheririe mehia.
Kwa hivyo ndio dhambi ziondoke.
Koguo nĩguo mehia mehere,
Walitoa dhabihu la fahari.
marutaga igongona rĩa thenge.
Bwana asifiwe.
Mwathani ndume ndume.
Mwathani arogocwo.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo walitoa dhabihu zile
Mwathani agocwo. Koguo marutaga magongona macio
ili waondolewe dhambi na wasamehewe.
nĩgetha mehererio mehia na moherwo mehia.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini Biblia inasema hivi, Yesu akanena kwa kinywa chake akasema, damu
No Bibilia ĩratwĩra ũũ, Jesu akĩaria na kanua gake akiuga thakame, thakame ya ndume
ya fahari haitaweza kufuta dhambi za mwanadamu.
ndĩngĩeheria mehia ma mũndũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo ile ilikuwa inatolewa pale awali, ile ilikuwa inatolewa pale awali,
Koguo arĩa cieheragio hau tene,
iria ciarutagwo harĩa tene.
ambazo zilikuwa zinaondolewa hapo mbele, Mwathani agocwo,
Bwana asifiwe. Ni kana kwamba zilikuwa za kutulisha ama za kufunika.
nĩ ta ciana tu cia gũkunĩka.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini kuondoa na kuosha, naye kuhani mkuu ndio anaingia akiwa na roho ya ukuhani.
No kweheria na gũthambia, mũthĩnjĩri mũnene aingagĩra ena ngoro ya ũthĩnjĩri.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema nini?
Bibilia ĩrauga atĩa?
Akiwa mbinguni kuna maneno ananena, anasema nimejitoa, na ewe Baba una mwili umeandaa kwa sababu yangu ambao utaniwezesha.
Ekũu igũrũ he ciugo araria, akauga nĩ njĩkĩrĩte nawe Ngai na mwĩrĩ tũharĩirie nĩ ũndũ wakwa ũrĩa niĩ ũkũhotithia.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kukubali, kunyenyekea.
Gwĩtĩkĩra kwĩnyiha.
Kwa hivyo Yesu Kristo ingawa alikuja hapa duniani akiwa na mwili wa mtu, Biblia inasema yeye ndiye alinena.
Koguo Jesu Kristo onokorwo okire gũkũ thĩ ena mwĩrĩ wa mũndũ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, ye nĩwe waririe.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hebu tuende katika aya ya 6.
Hapo 6 inasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako Mungu. 8 hapo juu asemapo dhabihu na matokeo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi huzikataa, wala hukupendezwa nazo. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. 10 Katika mapenzi hayo ni
Halo, hebu soma, usiwe na haraka. Laini hiyo, hebu soma tena.
mstari wa 9. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Amen. Yesu amekuja
Jesu nĩokire
ili afanye mapenzi ya Baba yake.
nigetha eke kwenda kwa Ngai.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hebu twende hapo chini.
Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Mstari wa 10 inasema, Katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Bwana asifiwe.
Ya gocwo.
Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa akitoka mbinguni aliambia Bwana ama baba yake, umeniandaa, umeniandalia mwili ambao utakubali kufanya mapenzi yako.
Biblia ĩrauga ũũ, rĩrĩa Jesu aumaga matu-inĩ akĩra Ngai, akĩra Baba, nĩ ũharĩrĩirie, nĩ ũharĩrĩirie mwĩrĩ, mwĩrĩ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwĩka kwenda gwaku.
Kwa hivyo Yesu anapokuja amesema, nimekuja kufanya mapenzi yako.
Koguo rĩrĩa Jesu okire arauga nĩ njokire gwĩka kwenda gwaku.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo mapenzi ya Bwana ilikuwa ni nini?
Koguo kwenda kwa Ngai kwarĩ atĩa?
Ilikuwa ni mwanadamu apate ukombozi kupitia nini?
Kwarĩ mũndũ wa thĩ ahonokio kũgerera kĩ?
Si damu ya kondoo, si damu ya fahari.
Ti thakame ya mbũri, ti thakame ya mbũri.
Maana Yesu amesema dhabihu ya damu ya fahari
Haha Jesu arauga reta magongona, magongona ma thakame ya ndume
haikupendezi. Kwa hivyo Mungu hakupendezwa na zile dhabihu, hata ingawa Biblia imenakiri na kusema kila mwaka waliandaa mkutano kama huu, wakileta vitu vyao, fahari zao, ili wakuje waombewe, watoe dhabihu ili wapate kusamehewa.
matiagĩrĩire. Koguo Ngai ndakenirio nĩ igongona tu. Onakorwo Bibilia nĩ yandĩka ya kuga o mwaka maharĩrĩirie mũcemanio ta ũyũ, makĩrehe irio ciao, indo ciao, nĩgetha moke mahoerwo, marute igongona nĩgetha moherwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wakaungana kila mwaka wafanye dhabihu, lakini Biblia inasema nini?
Magĩtũngana o mwaka marute magongona. No Bibilia ĩrauga atĩa?
Yesu akasema, tazama ewe Mungu wangu, ingawa umekuwa ukitolewa dhabihu za fahari na kondoo na vitu nyingi ambazo zilitolewa ni kana kwamba ni dhabihu, hii dhabihu haikupendezi.
Jesu akiuga, rora we Ngai wakwa, onokorwo we ũngĩrutĩra magongona ma ndume na mbũri na indo ingĩ nyingĩ iria ciarutagwo ta magongona, no igongona rĩrĩ rĩtiagũkenia,
Nimeenda nifanye madhabahu ambayo itakupendeza.
nĩ kwagĩrĩirwo igongona marĩa megũgũkenia.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema nini?
Bibilia yatwĩra atĩa?
Yesu akakubali kuingia kama mtu huu na mwili kama huu wa mwanadamu.
Jesu agĩgwa akĩingĩra mũndũ ũyũ na mwĩrĩ ta ũyũ wĩna ũhana wa mũndũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Lakini ulikuwa ni mwili umeandaliwa.
No warĩ mwĩrĩ mũharĩrĩrie.
Kwa hivyo siku ya leo ninajua wakati tumekuwa tukitoka katika mkutano huu tangu siku ya jana, kuna miili inaandaliwa ya kufanya mapenzi ya Baba, maana mwili huu umeenda kufanya madhabahu.
Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩire tũgũkorwo tũkiuma mũcemanio-inĩ ũyũ kuma mũthenya wa ira, hena mĩĩrĩ ĩraharĩrĩrio ya gwĩka kũringana na wendi wa Ngai, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wendetwo gũtuĩka igongona.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ya kumtukuza na kumwimbia Bwana, ya kumwinamia Bwana, lakini kuna mwili ambao hakubali matokeo.
Na kwambararia na kũinĩra Ngai na kũinamĩrĩra Ngai. No hena mwĩrĩ, hena mwĩrĩ ũrenda matokeo.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Ambali hakubali dhihaka, lakini Yesu akasema, nimekuja kufanya mapenzi yako ewe Mungu wangu.
Ũrĩa ũratuĩrwo kũmenwo, no Jesu akiuga njũkĩte gwĩka kwenda gwaku we Ngai.
Kwa hivyo akawa na mwili uliokubali kufanya kanuni ya Mungu wake.
Koguo agĩkorwo na mwĩrĩ, mwĩrĩ ũrĩa wetĩkĩra gũtuĩka wendi wa Ngai wake.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo anaposema
Koguo rĩrĩa arauga atĩ igongona, igongona rĩa ndume rĩtiagũkenirie, arauga nĩnjĩtĩkĩrĩte
dhabihu ya fahari haikukupendeza, anasema nimekubali, mwili wangu huu umekubali kutolewa kama dhabihu ambayo itakupendeza, ambayo itafanya kazi yake, ambayo italeta mabadiliko.
mwĩrĩ wakwa wĩtĩkĩre kũrutwo ta igongona, igongona rĩrĩa rĩragũkenia, rĩrĩa rĩkũruta wĩra waku, rĩrĩa rĩkũrehe ũcenjio.
Maana Biblia inasema nini?
Nĩ tondũ Bibilia ĩrauga atĩa?
Kila mwaka walikuja na makondoo na fahari zao wamezifanya, na kisha
O mwaka rĩ mokaga na mbũri ciao na ndume ciao rũrũme, Kiugo kĩoiga rutai mĩĩrĩ yanyu ĩrute rĩrũgamio ĩkorwo ĩ sadaka ĩrĩa ĩngĩtĩkĩrĩka na gwĩka kwenda kwa Ngai.
Itoeni miili yenu na iliwe ikuwe sadaka ambayo itakubalika na kutenda mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Na ili kanisa la Bwana lisimame.
Na nĩguo kanitha wa Ngai ũrũgame.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Najua sina muda mwingi, lakini nataka tuone Yesu vile amefanya.
Nĩtũĩ tũtirĩ na ihinda rĩigana, no tũrenda tuone ũrĩa Jesu ekire.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Hebu tuende katika aya ya 12.
Tũthiĩ hau 12 ĩrauga atĩrĩrĩ, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Yeah, haikutakikana.
Ndiendekanaga rĩrĩa Jesu arutaga mwĩrĩ wake, nĩ tondũ nĩ arutĩte na kũrĩkia wĩra wothe na kwĩruta
Yesu alipotoa mwili wake, maana ametoa na kukamilisha kazi yote na kuitoa iwe dhabihu iliyo kamili.
ĩkorwo ĩ dhabihu.
Kwa hivyo anapoitoa hangojelewi kila mwaka ama kila Easter kuja kukufa kwa sababu yako na kwa sababu yangu.
Koguo rĩrĩa araruta ndareterera o mwaka kana o Easter oke kwĩ nĩ ũndũ waku kana niĩ, arĩruta rita rĩmwe nĩ tondũ waku na niĩ.
Ameitoa mara moja kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Imetolewa mara moja. Kwa nini?
Ĩrutĩtwo rita rĩmwe nĩkĩ?
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Maana dhabihu Yesu ambaye ameitoa haitatolewa kila Easter.
Nĩ tondũ igongona rĩrĩa Jesu araruta rĩtingĩrutwo o Easter, nĩ tondũ wa kĩ?
Kwa sababu gani? Yesu ametoa ikiwa dhabihu kamili.
Jesu nĩ arutĩte ĩ dhabihu njiganĩru.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Imefanya kazi yote.
Ĩrĩa arutaga mawĩra mothe, nĩ tondũ rĩrĩa araingĩra thĩinĩ wa sadaka na kũruta mwĩrĩ wake, okaga ta mbũri.
Maana anapoingia katika sadaka na kutoa mwili wote, amechinjwa kama mwanambuzi. Damu yake anapoiachilia inakuwa kisima cha kuosha dhambi.
Rĩrĩa ararekereria thakame yake, ĩgakorwo gĩthima gĩa gũthambia mehia, na thakame ĩno ya Jesu
Bwana asifiwe. Na damu hii ya Yesu Kristo inapotolewa na kuwa ni ya kutuosha.
rĩrĩa ĩratũa ĩratũthambia.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Oh, inaleta ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe.
Ĩgatwehereria mehia. Mwathani agocwo.
Kwa hivyo dhambi si pamoja nasi, maana dhambi inapoondolewa, Biblia inasema Yesu akasema, na agano langu nitaliandika katika mioyo roho zao.
Koguo rĩrĩa andũ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ rĩrĩa thakame yeherio, Biblia ĩrauga Jesu akiuga, na kĩĩgĩro gĩakwa ngamĩandĩka ngoro-inĩ ciao,
Oh, nitaiandika katika roho zao.
ngamĩandĩka ngoro-inĩ ciao.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Naye Roho Mtakatifu ni mshuhuda atakayeweka muhuri.
Nake Roho Mũtheru nĩ mũira ũrĩa gwĩkĩra mũhũri.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo agano la Bwana linapoingia kwetu limetiwa mpaka home.
Koguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa kĩraingĩra kũrĩ ithuĩ rĩratonya ngoro-inĩ citũ.
Kwa hivyo linaendaga likiwa hakuna pingamizi.
Koguo rĩrathiĩ na hatirĩ pingamizi.
Kwa hivyo linapofika kwetu linakuja na kutekeleza kazi yake.
Koguo rĩrĩa rĩraingĩra kũrĩ ithuĩ rĩũkaga na rĩgathondeka wĩra ũcio witũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kwa hivyo hatutatubidi tungojea Easter ingine ati ya kuleta mabuzi pale na sadaka zingine kule.
Koguo tũgũkũhitha tũtigete iceke atĩ ya kũrehe mbũri harĩa kana sadaka ingĩ kũrĩa.
Oh, Bwana rahasha, oh, rahasha.
Aca, aca, aca.
Yesu amesema ametoa dhabihu iliyo moja na kamili na sasa kwake Mungu wetu.
Jesu akiuga nĩarutĩte igongona, igongona rĩmwe na igongona kamili kũrĩ we Ngai witũ.
Maana gani?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Anapopeleka sadaka ile mbele ya Baba yake, Biblia inasema, haleluya, jeshi la mbinguni likainuka likasema, kazi imetendeka, na kazi ambayo imekamilika.
Rĩrĩa atwara sadaka mbere ya Ngai, Biblia ĩrauga, haleluya, atĩ jeshi igũrũ rĩkĩrũgama rĩkiuga wĩra nĩ warutĩka na wĩra nĩ warĩka.
Oh, ambaye ameleta hii kazi, jina ambalo alipewa ni kuu kuliko majina yengine hapa duniani na mbinguni.
Ũrĩa ũrabatara wĩra, rĩtwa rĩrĩa aheirwo nĩ rĩtwa rĩnene gũkĩra marĩtwa mangĩ gũkũ thĩ na igũrũ.
Na tunapolitaja lile neno, hakika linakuwa msaada kwetu.
Na rĩrĩa tũtamũkaga rĩtwa rĩu, nĩ tondũ rĩgakorwo rĩa gwitũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo.
Tukuza Mwokozi. Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema nini?
Biblia yatwĩra atĩa?
Oh, wakati wa kufufuka kwake Yesu baada ya kujitoa mwili wake, Biblia inasema hivi, kunazo watu ambao walikuwa wamekufa.
Ihinda rĩa kũriũka kwa Jesũ thutha wa kwĩruta mwĩrĩ wake, Biblia yatwĩra ũũ, na andũ arĩa makuĩte.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kuna watu ambao walikuwa wamekufa katika Mathayo.
Kwĩna andũ makuĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thiĩ ibuku rĩa Mathayo,
Hebu tuende katika Mathayo. Mathayo ni 27.
Mathayo 27.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ninaenda nikikatakata maana najua sina wakati.
Athiĩ akĩrĩkagia ũguo nĩ ũndũ ndarĩ na ihinda,
Nataka Tuone Yesu kazi ambayo amefanya.
Ndĩrenda tuone wĩra ũrĩa Jesu arutire.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Aya 52.
Anjia hau 52.
27 52.
Biblia inasema hivi, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Hebu rudi nyuma kidogo. Hebu anza 50.
Mathayo 27 kuanzia hapo 50 inasema, na Yesu kisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. 51, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. 52, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Amen. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Sadaka inapotolewa hii si kama ya mbuzi ama mwana fahali.
Sadaka rĩrĩa ĩrarutwo ĩko ya mbũri kana thenge, Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Sadaka iliyo kamili, sadaka iliyo kamili iliyoandaliwa.
Sadaka ĩrĩa ĩkinyanĩire, sadaka ĩrĩa ĩkinyanĩire, ĩrĩa ĩharĩrĩirio.
Biblia inasema hivi, Yesu alipomaliza kutoa sauti.
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu arĩkia kũruta thauti, Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Na alikuwa anatoa sauti gani?
Na aruta thauti ĩrĩkũ?
Abba Father.
Abba Father.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ni kusema kwa sababu ako kwa msalaba, na sasa ni kazi ya tamatisho anafanya hii ya kutoa uhai wake ni kana kwamba ni sadaka.
Ũguo nĩ kuga nĩ tondũ e mũtharaba-inĩ, na rĩu nĩ rĩu wĩra wa mũico araruta ya kũruta muoyo wake ta igongona.
Kwa hivyo anapoenda mbele za Baba yake, anakuta mtu ambaye amerudikana na dhambi.
Koguo rĩrĩa athiaga mbere ya Ngai, agĩkora mũndũ wenjie mehia, Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Lakini Yesu Kristo, ingawa ilionekana ama alilia, ni kana kwamba Baba yake amuachilia.
No Jesu Kristo onokorwo nĩ kuona tararĩra, nĩ ta atĩ Ngai nĩamũtiganĩirie.
Mungu hakuwa amemuachilia.
Ngai ndamũtiganĩirie.
Mungu hakuwa na ushirika na dhambi, lakini mwanaye amekuja na dhambi.
Ngai ndarĩ na ngwatanĩro na mehia, no mwana ũcio nĩoka na mehia citũ agakua mbere ya Ngai,
Zetu amebeba mbele za Baba yake, lakini analia Abba Father.
no ararĩra akauga Abba Father.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Kulilia baba yake ni kwa sababu ya ondoleo za mzigo ambayo ameleta.
Akĩrĩra akĩehererio Ngai nĩ ũndũ wa kwehererwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema baba yake akakubali ile dhabihu na akakubali kusamehe, naye dhambi ikakuwa na naye dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo zote zikafutwa.
Bibilia ĩrauga Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩu, agĩtĩkĩra kuohera, nao mehia kũgerera thakame ya Jesu Kristo ciothe cikĩeherio.
Kwa hivyo Yesu anapomaliza kazi,
Koguo rĩrĩa Jesu ararĩkia wĩra wake, kwamũrwo kũrĩa matu-inĩ,
kuna amrishwa mbinguni, dhambi ambazo zilikuwa zimenakiliwa kwa hawa watu na iondolewe na ifutwe.
mehia marĩa mandĩkĩirwo andũ-inĩ acio makĩeherio magĩbutwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Biblia inasema hivi, Yesu analia baada ya kupeana uhai wake na kutoa sadaka yake.
Bibilia ĩrauga ũũ, Jesu akĩrĩra thutha wa kũneana muoyo wake na sadaka.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ili